Pamoja na gazeti Nipashe.
Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Champion ukurasa wake wa mbele limeandika Pluijm apania aenda Zenji kibabe, amchukua mkongo kumrithi Niyonzima, asema tulieni, ubingwa ni wa Yanga. Kesi Mkude out Simba, Simba yafanyiwa umafia Mtwara, vurugu kubwa mazoezini, polisi waingilia, wapondwa mawe, Keri alia atoa kauli nzito. Cheche Tambwe anajua, mwacheni tu, Nape nitashughulika na viongozi matumbo. Ni taarifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Tukiingia ukurasa wa pili umeandika Jamal Malinzi anajitengenezea mabomu yata kumradhi. Jamali Malinzi unajitengenezea mabomu yatakulipua. Kesi Mkude out Simba Sports Club. Baba Cheka amepigwa na mizimu sio mashali. Ligi Kuu Bara 2015 kuna misimamo ya ligi hapa, na leo Ijumaa Ndanda watacheza na Simba katika uwanja wa Nangwanda. Januari 16, 2016 JKT Ruvu watacheza na Mgambo katika uwanja wa Karume, Toto na Prisons Kirumba, Simba na Mtibwa Taifa, Stendi na Kagera Kambarage, Mbeya na Mwadui, Sokoine, Coastal na Majimaji Mkwakwani na Azam na A Sports Chamazi. Wafungaji ni Tambwe ambaye ameifungia Yanga magoli 10, Maguri Stand magoli 9, Ngoma Yanga magoli 8, Kiza Simba magoli 8, Cheche Azam magoli 7 na Boko Azam magoli 7. Ukurasa wa tatu umeandika Pluijm apania aenda Zenji kibabe baada ya majavi mwingine aibuka Simba, kesi Mkude out inatoka katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kipre Cheche Tambwe anajua mwacheni tu, Simba yafanyiwa umafia Mtwara. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion umeandika Arsenal tunazo sifa zote za ubingwa. Na wanaotumia unga ligi kuu Bongo ni taarifa pia ambayo inapatikana katika gazeti hili. Madhara yake ni makubwa kwa sababu wanazitumia kinyume na taratibu. Wachezaji zinaweza kuwasaidia kwa sasa, lakini baadaye watapata matatizo makubwa. Christian Benteke afanya kweli, Liva yashinda. Arsenal ikikosa Premier itatwaa miaka 10 na Chicharito apewa tuzo Bundesliga. Barcelona yavunja rekodi ya Madrid. Ukurasa wa mbele wa gazeti Champion hivi ndivyo ambavyo unaonekana, na ukurasa wa mwisho wa gazeti Champion hivi ndivyo taarifa zinavyoonekana.
Upande wangu na gazeti Bingwa ukurasa wa mbele habari inajieleza Samatta jeuri avunja mjengo wake mpya wa mamilioni. Bwana Samatta jeuri, hii ndio kauli unayoweza kuitumia kumwelezea striker huyo wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania na klabu ya TP Mazembe baada ya kuvunja mwenyewe nyumba yake. Habari kamili ukurasa wa 3. Simba yaichafua Mtwara, na tunaona habari picha hapa, kipa wa Simba Manyika Peter akiwa amebeba mawe kupambana na mashabiki wanaodhaniwa kuwa ni Wandanda. Moyes amtetea Van Gaal. Kocha wa zamani wa Manchester United David Moyes amesema kocha mwenye wakati mgumu klabuni hapo ni Louis van Gaal. Utaipata ukurasa wa 23. Pluijm asema dawa ya Al Ahly iko Zenji. Ngoma Nonga hakuna mbabe, ukurasa wa pili. Mohamed Elneny akaribia kutua Arsenal. Na tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili Bingwa, Simba yaichafua Mtwara, ngoma nonga hakuna mbabe. Pluijm asema dawa ya Al Ahly iko Zenji. TP Mazembe ya mbania Samatta kiaina. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti Bingwa, kocha Azam apangua kikosi Yanga Sports Club mafunzo, Yanga Sports Club mafunzo sasa kukata utepe. Samatta afunga mwaka kwa jeuri. Na tukimalizia katika ukurasa wa Bingwa, tutawazodoa. Wenger ahidi kuwakata ngebe wanaowakosoa. Klopp ampandisha mzuka Benteke. Na ukurasa wa mbele wa gazeti Bingwa unajionyesha kama ifuatavyo, na katika ukurasa wa mwisho unajionyesha pia kama ifuatavyo.
Gazeti Majira ukurasa wake wa mbele limeandika kashfa Symbion yaigusa Tanzania, Clinton yahusishwa, kesi yafunguliwa mahakamani. Ni habari katika ukurasa wa 4. Ukuta nyumba ya Rwakatare kubomolewa ni taarifa katika ukurasa wa mbele ikionyesha habari picha inayoonyesha ukuta wa nyumba ya mchungaji wa kanisa la Milima ya Moto Gertrude Rwakatare iliyopo Kawe Beach mtaa wa Ali Sykes, ukiwa umepigwa alama ya X ikimaanisha unatakiwa kubomolewa. Ubomoaji huo unafanyika katika mikoa mbalimbali nchini.
Mwanafunzi asipojua kusoma, walimu wakuu kufukuzwa kazi. Ni taarifa hii inapatikana ndani katika ukurasa wa 4 ikiwa na habari picha ya Profesa Ndalichako. Korogwe wataka ikulu ndogo igeuzwe kuwa zahanati. RC Tanga akabidhiwa majina wakwepa kodi. Wasomi wachambua uteuzi wa Magufuli. Ni taarifa pia ikipatikana ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa 4. Tukiingia kurasa za ndani za gazeti hili, Korogwe wataka ikulu ndogo igeuzwe kuwa zahanati. Anaso na nyara za serikali Katavi, watumishi wawili Maswa jela miaka 8, watiwa hatiani kwa wizi wa mahindi ya msaada. Ukurasa 3 umeandika DC Tanga akabidhiwa majina wakwepa kodi. NEMC watoa tamko kwa wamiliki wa viwanda kumbi za starehe. TADB yakopesha wakulima bilioni 1. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili umeandika kashfa Symbion ya igusa Tanzania, walimu wakuu kufukuzwa kazi, inatoka katika ukurasa wa kwanza. CAF wasusia mapinduzi, wasomi wachambua uteuzi wa Magufuli. Ukurasa 5 umeandika Exim wauza dhamana kwa mafanikio makubwa, wanne wafa katika matukio tofauti, na ukaguzi wa TANESCO wa NASA mita feki. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Majira umeandika Simba Ndanda kazi ipo leo, Yanga walifuata kombe la Mapinduzi leo. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti Majira linaonekana katika ukurasa wake wa mbele kwa asubuhi ya leo, na hivi ndivyo ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, unavyoonekana.
Kwa upande wangu na gazeti Zanzibar Leo ukurasa wa mbele, Dr. Shein asema uchumi Zanzibar umeimarika, wataka wananchi kujitokeza kufanya usafi Jumapili. Kova staafu rasmi polisi, serikali sasa ya kumbatia wazalendo kuwekeza kwenye gesi. Habari kamili ukurasa wa pili. Na tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo, uchumi Zanzibar umeimarika, makatibu wakuu kifungoni kusaini hati ya uadilifu baada ya kuwapa leo. Serikali sasa ya kumbatia wazalendo kuwekeza kwenye gesi, siku za wauza unga zinahesabika, aonya RC. Kova astaafu. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti Zanzibar Leo, hahukumiwa miaka 12 jela kwa unyang'anyi Singapore. Abiria 21 wa ndege ya Canada wanusurika kifo. Bouteflika asaini bajeti ya mwaka 2016. Ban Ki-moon ateua kamanda mpya wa MONUSCO. Ubelgiji yafuta sherehe za mwaka mpya. Urusi China wapongezana mwaka mpya. Na katika ukurasa wa 4 kuna habari ya taasisi wananchi wachangie kutunza barabara. Katika ukurasa wa 5 katika maoni yetu yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Na katika uchambuzi wa habari, timu za Zanzibar zina nafasi finyu kulibakisha kombe la Mapinduzi. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Zanzibar Leo, Yanga Sports kamili kutua Zenji leo, JKU wawapigisha Fangufagangu KVZ. Mabao 119 yafungwa daraja la kwanza. Jamhuri yaitishia Nyau Simba Sports Club.
Gazeti Jambo Leo sauti ya jamii ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika mahekalu ya mchungaji Lwakatare kuvunjwa, yadaiwa ziliwekwa alama akafuta kwa rangi, zitavunjwa rasmi Januari 5 chini ya ulinzi mkali. Ni taarifa inayopatikana ndani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Makatibu wakuu wachambuliwa ni habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jambo Leo. Na ripoti ya ipaisha Tanzania kiuchumi, serikali yapiga marufuku matumizi ya barua pepe, Kova ang'atuka aacha wosia mzito. Ni taarifa hizo kama ambavyo zinaonekana hapo mbele ya runinga yako. Tukiingia ukurasa wa pili umeandika ripoti ya ipaisha Tanzania kiuchumi, mahekalu ya mchungaji Lwakatare kuvunjwa na miili ya wachimbaji waliofukiwa yapatikana. Ukurasa wa 3, Ilala ya Haha kuboresha choo posta ya zamani, Kova ang'atuka aacha wosia mzito, serikali yapiga marufuku matumizi ya barua pepe. Na ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo umeandika makatibu wakuu wachambuliwa kortini akidaiwa kuoa mwanafunzi. Ukurasa wa 5 umeandika watu 8 mbaroni kwa tuhuma za mauaji. Mwigulu aonya watafiti wasambazaji mbegu ya pamba. Askari 100 wapatiwa mafunzo ya ushirika. Watumishi wazembe kikangoni.